Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia tafsiri ya kuona tendo la ndoa kwa mujibu wa Ibn Sirin na kwa mwanamume. Yani mwanamume akiota anafanya tendo la ndoa, ndoto hii inakuwa inaashiria kitu gani? Lakini kabla hatujaendelea, niwakumbushe wale ambao mnasumbuliwa na maradhi ya kichawi, maradhi ya kisheitani, husda, ama mnahitaji visomo vya kubatilisha uchawi, visomo vya kuangamiza uadui, kurudisha uadui ulipotoka, visomo vya kurahisisha riziki zako, mambo yako yamekuwa magumu. Hebu tuwasiliane biidhnillahi taala ili tuweze kukusaidia. Tuwasiliane tuweze kukusaidia. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukienda sasa katika darasa yetu, Ibn Sirin rahimahullahu taala anasema arrajulu alladhi, mwanamume ambaye yara fi manamihi, anaota katika usingizi wake, annahu yujamiu zaujata, ya kwamba anafanya tendo la ndoa na mke wake. Shekhe anasema hiya dalala, hiyo ni ishara au ndoto hiyo inamaanisha ala annahu yakun laha hubban shadida. Ndoto hii inaashiria kwamba huyu mwanamume anampenda sana mke wake, huyu mwanamume anampenda sana mke wake. Wa annahu raghiban fi isaadiha, na hii ndoto inaashiria kwamba huyu mwanamume ana hamu ya kumfurahisha huyu mke wake. Ana hamu, ana shauku ya kumfurahisha mke wake, kumfanya mke wake aishi maisha ya furaha. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, shekhe anasema aljimau fi manami shabi, anasema tendo la ndoa, ndoto ya tendo la ndoa kwa kijana, kwa barobaro, akiota anafanya tendo la ndoa, shekhe anasema dalala, hiyo ni ishara ala qurbi ziwajihi, ya kukaribia kuoa kwake, kwa maana ya hivi karibuni huyo kijana ataoa min fatatin jamila, tena atamuoa msichana mrembo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni maana ya pili. Lakini maana ya tatu, shekhe anasema man yara fi manamihi, mwenye kuota katika usingizi wake, annahu yujamiu mraata, ya kwamba anafanya tendo la ndoa na mwanamke, anamuingilia mwanamke, ghayatan fil jimali, huyu mwanamke ni mrembo sana, ni mrembo sana. Shekhe anasema tu'tabaru, huchukuliwa tilka ru'ya, tu'tabaru tilka arruya, inachukuliwa ndoto hiyo dalala, kama ni ishara ala annahu, ya kwamba huyu mwanamume sayahsilu ala mansabin marmuqin, atapata nafasi ya juu, yani atapandishwa cheo, tuseme hivyo kwa mukhtasari, kwa kifupi, atapandishwa cheo ithra injazatihi wa najahatihi, kutokana na bidii yake na mafanikio yake. Yani ile bidii yake kazini basi itampelekea apandishwe cheo cha juu kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini shekhe anaendelea anasema maana ya nne, kama annal jimaa fi manami rajuli, anasema kama ambavyo tendo la ndoa usingizini, yani kwa mwanamume akiota anafanya tendo la ndoa, yushiru ilal makasibil maliya, Shekhe anasema ndoto hiyo inaashiria faida za kifedha, inaashiria faida za kifedha allati, ambazo sayahsilu alaiha, huyu aliyeota, huyu mwanamume atazipata min khilali lamali, kupitia kazi anayoifanya, awil irthi, au urithi, qariban, hivi karibuni. Huyu mwanaume atapata faida za kifedha kupitia kazi anayofanya au urithi, qariban, hivi karibuni. Kwa maana hiyo ndoto ya tendo la ndoa kwa mwanamume miongoni mwa maana zake ni kupata faida za kifedha. Taib, lakini shekhe anaendelea anasema mumarasatul jimaa, mumarasatu aljimaa, anasema kufanya tendo la ndoa ma'amraatin, na mwanamke, la yaarifuha arrajulu, la yaarifuha arrajulu, mwanamke ambaye huyu mwanamume hamjui huyu mwanamume, fil manami, tena akaota anafanya naye tendo la ndoa usingizini. Mwanaume akaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke asiyemjua. Tadullu, shekhe anasema ndoto hiyo inaashiria ala najahi, inaashiria mafanikio, watamyizi, na tofauti, fil hayati al-amaliya, katika maisha ya kikazi, katika maisha ya kikazi. Taib, kwa hivyo hakaza ata aljimau fil manami libni Sirin bikathirin min ad-dalalati. Kwa hivyo namna hii ndivyo ambavyo Ibn Sirin amefasiri ndoto za tendo la ndoa, yani amefasiri fasiri nyingi kabisa. Amesema ndoto ya tendo la ndoa kwa mwanamume lina maana nyingi sana. Minha, miongoni mwazo, ma yuawilu ila alkhairi, zipo ambazo hutafsiriwa ambazo huashiria kheri, wa akharu na nyingine yanummu an amrin, hubeba jambo la tahadhari. Yanummu an amrin mundhirun wa muhdharun lirai, wakati mwingine hii ndoto pia inabeba maana ya tahadhari kwa muotaji. Wama hiya illa ijtihadat min mufassiri lahlami, kwa hivyo haya yote ni juhudi tu za wafasiri wa ndoto. Kad tukhtiu au tusibu, kwa hiyo mfasiri anaweza akapatia au akakosea, kwa sababu fama ya'lamu lghaiba illa Allah, hakuna anayejua siri isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanawachuoni wanachokifanya ni ijtihadat, ni juhudi tu katika kufasiri ndoto kupitia misingi ya ndoto, lakini kama binadamu wanaweza wakapatia na wanaweza wakakosea. Kwa hivyo hizo ndio maana za tafsiri za ndoto za tendo la ndoa kwa mwanamume. Ama wale ambao mtahitaji tafsiri ya ndoto zenu binafsi, basi kumbuka ndoto binafsi tunatafsiri kwa sadaka nafuu kabisa. Tuwasiliane ili tukutafsirie ndoto yako kwa sadaka au malipo nafuu. Naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda, wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.